Kocha msaidizi wa Simba Sport Club Juma Mgunda naye ametoa kauli kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya Coastal Union ambapo ameita kama timu yake ya zamani. Kocha Juma Mgunda amesema kuwa wanafahamu kuwa mchezo wa kesho wanakwenda kucheza na timu ambayo ni ngumu, timu ambayo ni nzuri, timu ambayo imejiandaa kupata matokeo. Hivyo amewaandaa wachezaji wake kuhakikisha kwamba siku ya kesho wanakwenda kucheza mchezo mzuri, kuhakikisha kwamba wanapata ushindi dhidi ya Coastal Union ili kuendelea kuwapa furaha mashabiki wao, licha ya kuwa kwamba hawagombani tena ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wameshajihakikisha kwamba watakuwa na nafasi ya pili kwenye msimu huu ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo mchezo wa kesho wameuweka kwamba ni special kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawapa furaha mashabiki wa Simba Sport Club ambao wamekuwa wakisupport timu hiyo kuanzia mwanzo wa msimu mpaka hivi sasa kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia Juma Mgunda ameulizwa kwamba je, siku ya kesho Simba itahakikisha kwamba inamsaidia mchezaji wao Saido Ntibazonkiza aweze kutoa kiatu cha ufungaji bora msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2022 2023. Juma Mgunda amesema kuwa kwanza cha muhimu kwenye mchezo wa kesho ni kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, wanacheza kwanza kama timu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo na ushindi, lakini pia kama itatokea nafasi Saido Ntibazonkiza ataweza kuanza kufunga, ni jukumu lake, na kama nafasi pia zitapatikana yeye atatakiwa kufunga, lakini kama itashindikana basi watahakikisha kwamba timu inapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Tunafahamu mpaka sasa Saido Ntibazonkiza ambaye anacheza Simba Sport Club ana magoli 15, mbele yake akiwepo Fiston Mayele ambaye ana magoli 16. Kwa hiyo ni kama vile mbio za ufungaji bado ziko wazi, kwa sababu Saido amebakiza goli moja tu aweze kumfikia Fiston Mayele ambaye ana magoli 16, ambaye pia kwenye mchezo wa kesho pia atakuwepo kule jijini Mbeya ambapo atacheza na Tanzania Prisons. Sasa watu wanaziona kama mbio hizi bado ziko wazi na wengi wamekuwa wakimpa upatu pengine Saido Ntibazonkiza kuchukua kiatu msimu huu kulingana na namna ambavyo Simba wanacheza na timu ambayo wanacheza nayo kwenye uwanja wa Uhuru. Wengine wanasema kuwa huenda Saido Ntibazonkiza akawa mfungaji bora tena msimu huu na Fiston Mayele akaondoka patupu kama msimu ulivyoisha 2021 2022 kiatu kikienda kwa George Mpole. Wewe unaonaje? Je, ni kweli Saido Ntibazonkiza anaweza kuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu au Fiston Mayele atakitetea kiatu chake dakika za mwishoni kesho akiwa anacheza na Tanzania Prisons? Dondosha komenti yako, dondosha utabiri wako, alafu tutaona je utatimia au ya Kaisari tumwachie Kaisari na ya Musa tumwachie Musa.